Yes.
Jambo jambo.
Yes.
Yeah.
Karibu sana.
Asante bwana.
Unaweza hapa fit.
Ya. Sio mguu yangu inajikunja polepole sana.
Inajikuja pole pole.
Ah.
Utaiombea. Niko hapo tu mahali uliniacha. Niko hapo tu madhabahuni.
Okay.
Naona ulikimbia the beautiful place kama hiyo kaenda tu.
Hapana, sijaenda. Hapana, sijaenda.
Na ukiangalia unaona iliongezeka.
Ah, nilikuwa hapa. Sijui ni njaa ya neno ama ni nini.
Hiyo ni jana hiyo pili yako si ndio hiyo.
Ah, asante.
Naona nilinunua ingine.
Ah. Sasa kuna wakati nilikuja. Oh, by the way, una record eh? Fans, habari zenyu? Nimeweza kutembelea Apostle Joshua. Nimefurahi kumpata na nikapata maendeleo kama vile nilikuwa nawaambia. Ni kweli sasa nimeingia ndani juu ile wakati nilikuwa nje.
Ndio unaweza onyesha wapi waonyesha. Hebu nimsaidie kama wewe ndio kuonyeshana.
Naona kanisa imekuwa kubwa kabisa huko nje.
Kanisa imekuwa kubwa, kanisa imekuwa kubwa sana. Guys, kanisa imekuwa kubwa. Mnaona mahali imefika mpaka huko nyuma. Isipokuwa hii simu mtatusaidia, iko na giza sana hata ioneshani.
Haina shida.
Haina shida.
Unajua saa hii iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Tumeongeza kabisa, tumeongeza kabisa, tumeongeza room mwingine moja.
Okay.
Wale walitubariki na mapati tumesema asante sana.
Ah, sawa.
Tukafanya kazi ya Mungu iongezeke hivyo ambavyo inaongezeka, inaendelea.
Ah, sana.
Tunashukuru. Yes.
Sawa. Sijui kama umetoa pale ulikuwa umeweka umejiseti ujione vizuri au ndio unajiona vizuri. Yeah. Kuguza hiyo kitu spring tu iko hapa, uinue kidogo. Hapo tu kidogo uweze kuangalia kama unaweza kuniona vizuri ni sawa.
Yes.
Na vile pia utaweza kujiona nafasi yako pale ulikuwa umeketi. Mwenye alikuwa amekusetia.
Ameenda.
Okay. Haya, sawa sawa. Fans, asanteni sana.
Yes.
Nimeweza kufika hapa kama vile mlivyosikia nikiwaeleza. Last time nilikuwa hapa nikapata Apostle Joshua yuko karibu. Nilikuwa hapa Apostle nikapata huko karibu. Although nilirecord nikaeleza huko haukuwa, but nikapata maendeleo vile iko huko.
Oh. Ukawaambia maendeleo ilikuwa.
Ya, nimeona maendeleo.
Maendeleo ilifanywa, hii kazi ilifanywa on Saturday. On Saturday tulikuwa tumenunua hiyo mapato ni Thursday na last week. Na sasa kwa sababu ni pani moja alinunua pani wa tatu.
Acha nikusetie hii kitu yako. Fans, sisi ndio madirector na bado sio sisi ndio tunajirekodi hapa. Kwa hivyo usijali kuamuka amuka yangu. Yes.
Tuko piti kabisa, tuko piti kabisa, tuko piti kabisa.
Ah, sawa. Na I think ikiwa hivyo iko sawa Apostle.
Yes.
Na sijui kama nitakupanguzia kitu inaitwa hii. I think your lens iko sawa. I think iko sawa, iko sawa. Iko sawa kabisa. Kuona vizuri, vyema kabisa.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Vile unaona anachechemea wakati mwingine nikikanyaga mguu ina
Naona hiyo mguu vile imekula kula hapa.
hapa. Hapa nifanye hivi. Hapa nilianguka na nini huko.
Na duki.
Ika twist. Unaona hapa hivi? Nikibeba, unaona hapa hivi? Si unaona hapa hivi?
Naiona vile imevimba.
Sasa nilikanyaga chini. Sasa ile weight ya customer na ya pikipiki ikazuilia customer anguke. Alafu ikatwist hivi. Sasa unajua pale nikasikia ni kama kumeachilia na ikarudi. Baadaye nikashinda vizuri sana the whole day. But ikifika jioni,
Unajua za hiyo ndio maumivu inakujanga.
wacha niende tena nyumbani nilale. Mambo ikaanza hapo.
Ya mauchungu.
Na mauchungu sana.
Yes.
Sasa hata kuna day nilikuwa natembea na nini? Ile fimbo.
Na mbona huniita? Mbona mambo inakufanyikianga niko hapa karibu? Unachukua nikupiga mpiga.
Unajua kuna wakati mwingine hata kuendesha mapikipiki.
Ilikuwa ngumu.
Unajua sasa hii njia pale kwingine inabidi unakanyanga chini, ukikuja hivi vile iko baya baya, kanyanga chini. Nilikuwa nataka tu nikae hapo kwa kalami na si kubeba customer.
Na unajua tunatengeneza hiyo barabara unawekewa mabati.
Na hata saa hii kubeba customer ni shida juu ukiweka hii mguu chini hivi ushikilie customer hiyo weight. Ukiapply hiyo weight nasikia bado iko na uchungu. Unaona kama vile kupanda pale kwa ile stair hivi, Hiyo huko nje.
Ninaiona.
Unajua nilikuwa ile time nilikuwa naniuliza mambo ya pikipiki, nikakwambia ndio, siku nataka kuambia mambo mingi, nilikuwa natumia yenyewe. Lakini Wangula niletea, lakini kwa vile hukuwa karibu sana nikawaza nikasema nitumie.
Oh, okay. Ulinipigia simu lakini nilikuwa mbali. Na by the way niliona hiyo pikipiki nikaona inafanana hapo lakini si hapo.
Sasa ile iko color black by the way, ile sio black, ni vile tu zinatoshana, lakini ile ni black ya jamaa mwingine ya best yangu hapo tulirecord na yeye hapo barabarani wakati nilikuja.
Oh. Oh.
Sasa vile nilitumia tu ikiwa vile ilivyo, sijui ni mkosi tu gani kaenda ikafanya mambo zake nikaumia. Sasa ilikuwa kwanza nikuje hapo ufanye maombi, ufanye kutakaza mambo ikuwe sawa, lakini kwa vile nimepata muda nimeshukuru sana.
Asante sana, karibu.
Niko na njaa. Ai, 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 ai.
Hata mimi niko na njaa.
Niko na njaa. Ai.
Nalia njaa. Hata mimi niko na njaa. Juu kutoka juzi sijakula. Ni kama niko na siku mbili sijakula.
Niko na njaa. Aha.
Ile kitu nilikunywa leo ni kama maziwa tu.
Umekuwa busy?
Nimekuwa busy sana, naona mke wangu alienda kwa nyumbani kwao.
Oh, bibi yako nyumbani.
Kuna
By the way, pole sana, nilisikia mambo ya kuna matanga ya in-law.
Hilo huyo baba amegonjeka 24 years.
24 years.
24 years.
Pole.
1 2 3.
24 years.
Mke wangu akiwa shule
24 years.
24 years, lakini unajua ni mzee ambaye anamwabudu Mungu, anakuwa anampenda Mungu.
Aha.
Mungu amemshikilia wakati huo wote. Ndio amekuja kukufa akiwa mzee, akiwa uzeeni.
Okay.
24 years hiyo ni miaka mingi sana. 24 years hiyo ni msichana mwenye ameoleka.
Sasa mazishi ni ya lini?
Ni ya hii Saturday inakuja tarehe 7.
Hii Saturday tunaenda.
Hii Saturday tunaenda, hata sasa nasikia akili yangu kama inataka kubust. Juu nimebeba mambo mengi.
Lazima kuwe na ugumu sana.
Yaani mambo mengi sana. Najua sasa niliambiwa hata kesho nastahili nipige kule. Niende tuandae kwa hiyo kikao.
Sasa.
Kuna mambo ambayo tunaenda inapangwa na nikaambiwa lazima upike pale saa 3. Sasa juu
Na si ungekuwa umeset live ndio ueleze watu, lakini haina shida. Kesho ni siku, kesho ni
Kesho ni Thursday na Friday niko na huduma hapa kanisani.
oh, kesho ni Thursday.
Kesho ni Thursday. Friday niko na huduma hapa kanisani.
Kesho ni Thursday, unaweza fanya hivi. Jama kwa nimekuwa kubwa hiyo Thursday, si kesho unaweza kesho hiyo Thursday unaweza fanya hivi.
Niko na njaa. Saa hii niko na njaa. Saa hii
Umeweza kueleza marafiki na kwa njia nzuri ama vile umekuwa busy. Ulikuwa nyumbani matanga? Matanga iko nyumbani.
iko nyumbani kwa mahali ambapo Machakos.
Oh, Machakos.
Machakos ni Machakos, mahali inaitwa Machakos, mahali inaitwa Mlima wa Epeti. Ipeti.
Iveti.
Ipeti ya ile mlima ya Epeti ni hapo tu. Kwa Epeti kuna shule inaitangwa Misakwani Primary School.
Ni Machakos ya pande gani?
Machakos hapo town.
Ya Bonanza ama ya wapi?
Ya town, Machakos town. Unaenda unachukua ngazi za Machakos town. Ukiwa Machakos town unachukua ngazi za kwenda Misakwani Primary School ama yuko hiyo mlima inaitwa Epeti.
Oh, okay.
Unaona ukiwa Machakos kuna mlima mmoja na kuna hii milima ingine inaitwa Epeti.
Okay.
Epeti ni nimekuwa hizo shughuli nazo, nimeambiwa kesho lazima niende.
Sasa umekuwa na hizo shughuli. So nilikuwa nasikia naona kama mna jana tuna pale nilikutazama mkiwa live kisema sijui mna safari ya kwenda Kisumu sijui kufanya.
Kuna huyo kijana anaitwa la ni Kisumu, ni Kisumu.
Kisumu ama ni Mombasa ama ni wapi? Kwa mko na mambo ingine iko sasa hiyo.
Ni kijana anaitwa Eric, alikuwa ananiambia sijui kusaidia ndugu yake, na akaweka namba yangu kwa channel yangu kwa ndio wamtumie, wakamtumia, lakini akaniambia hata mtu mmoja hajatosha, so yeye atakimbia peke yake.
Oh. Namba yake kwa channel yako.
Na aliponiambia hivyo nikajua sasa nitafanya namna gani.
Lakini sasa itabidi sasa wewe utacancel hiyo.
Lakini nikasema
Unajua sasa
ilibidi nikaanza kwa sababu inaitwa mimi jana, unaona jana jioni asubuhi nilipoamka, hata angalia simu ndio nilipigiwa na mama mke na wife alikuwa amenipigia jana, sikuchukua sababu nilikuwa nimeshikana, nilikuwa naombea watu. Sasa mama mke ndio huyu aliniambia kwanza wanahitaji ngiri 10. Nimeng'ang'ana, nimepata 5, nimewatumia, imebaki 5 na lazima nikue huko. Huko lazima nikue. Kwa sababu ile pesa nilikuwa na mimi nilikuwa nimeongezea hata kanisa pale.
Ni kwa Thoni.
Sasa kwa Thoni. Unajua kwa Thoni hakutakangi mchezo. Ndio hii unaona hii asubuhi
Mta wa Thoni.
Asubuhi mapema, asubuhi mapema. Ndio hii namba yake sasa. Unaona hii?
Yeah.
Ndio alinipigia saa 3 na 48 na bado alikuwa amenipigia saa 1. Unaona saa 1 na 54. Ndio hii guys, mnaweza angalia. Ndio hii.
Sasa nilikuwa naona leo hiyo live mlikuwa jana, niliweza kutazama kwa hivyo sikuendelea sana, nikasikia kijana ambao simjui sana, lakini nikasikia akisema mko na safari ya kuelekea, lakini sasa kulingana sasa na vile mambo hiyo ripoti ingine sasa ulinipatia hiyo, hata bila kuambiwa itabidi ucancel hizo sasa safari za huko.
Aha. Nimekanzwa kwa sababu sisi hata kama nimebeba mambo kama hii kwa akili, nishughulikie ya familia.
Hii sasa lazima kwanza ushughulikie ya familia.
Sikatai kazi ya Mungu na sikatai kwenda kusaidiana, lakini sasa hivi nataka nishughulikie
Sasa umesema sasa safari ni ya kwenda kupumzisha ni Saturday date 7.
kupumzisha baba mkwe. Hii Saturday
Kwani mwili iko pande gani?
Machakos.
Machakos.
Hii
Oh, kuna hospitali ya Machakos sasa huko.
kuna hospitali ya Machakos na watu wanahitajika saa 2, lakini leo kesho, unaona kesho kuna maombi maalum.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kuna maombi maalum.
Otherwise pole sana. Na fikiria mipango itatimia tu vile wanaendelea kupanga huko, itatimia kwa njia nzuri.
Kwa njia nzuri.
Na okay, sijui fans ungeambia hata mafans wa kutumia pesa ya fare ya kwenda na kusaidia msumari huko kwa Adhoni meta wa Adhoni.
Unaweza waambia. Unajua mimi
Fans vile nimetembelea Apostle Joshua hapa.
I'm not trained enough kuitisha pesa, sijaizoea hiyo.
Hata hizi kuitisha pesa ni kuomba usaidizi.
Ni kuomba usaidizi ya.
Nimetembelea babangu kiroho hapa na nikaweza kupata ripoti in-law, father in law aliweza kufa, and that is why hapa ako peke yake, bibi ako huko na watoto.
Yes, asante sana kwa kunitembelea.
Sasa hii nami kaona ni vyema niwaeleze niweze kuwa face. Unajua sasa kama yeye hawezi wa face, kama vile amekuwa akitutunza sana sana mimi na wewe ambaye ulipo pahali ulipo, unaweza tu uchukua namba yake ya simu ukamtupia msumari kwa sababu ya zile safari. Manake baada ya kuzika pale, najua kuna gharama ya hospitali, kuna fare, bibi na watoto kuenda huko kutumia matatu kwenda kurudi. I think wale wanaelewa mambo ya mazishi, mipango huwa namna gani. Sasa yeye I think yeye ndiye anatambulikana huko kama
Yeah, mimi ndio natambulikana huko.
ndio anatambulikana huko, yeye ndiye baba wa huko, sababu sasa baba in law alikufa huko na mother in law anaangalia kijana yake juu, bibi anaangalia bwana yake juu, anajua yeye ndiye master, na saa hii anasema ako weak, anasikia kuna mambo zingine hata ukiwa mwanaume ikifikia tu unasikia uko very weak, unahitaji usaidizi.
Kijana wao, baba ya huko sasa. Ah, kabisa kabisa kabisa.
So kwa kupenda kwako kile kidogo ungekuwa nacho, tafadhali tunaomba uweze kusaidia Apostle, na ningependa sana hata mimi hiyo safari kama mguu kesho naweza enda niangaliwe.
Uombe. Nitakuombea kabisa na upeleke hospitali.
I think
Tutaomba na upeleke hospitali kama kuna, tuombe kama ni mapepo iondoke, kama kuna nini hospitali iende itibiwe.
ndio hapa nikiweza kesho nifike huko na niangaliwe na niweze kupewa dawa ya kufanya nisikie nafuu. Kwa hiyo kesho tu, si kesho ndio Thursday. Saturday ikifika, Joshua, I promise you, hizo milima tutapanda na wewe.
Bana mimi.
Natembea na wewe huko, naenda kuzindikisha in-law. Sasa fan, mambo iko namna hiyo. Namba ya Joshua unaijua, si wanakuwa na namba yako?
Unaweza wapatia, kuna wenye hawajui.
Oh, hebu niandikie hapa niwasomee.
Unaweza waambia.
Unajua off air wakati mwingine
Wewe unajua namba yangu. Si wewe ni kijana yangu.
okay, unajua wakati mwingine unaweza sema upoteze moja, wawekee mtu mwingine aseme ameshukuru. Useme ameshukuru.
Namba yangu naijua vizuri 0791 966.
Nilikuwa nimesahau na moja tu ndio sababu nilikuwa naona moja ndio ilikuwa inapotea. Okay, nambari ya Apostle Joshua, mwekee tu kitu hapo aende akazindikishe babake in law. Ni 0791 66 2817. Tutashukuru sana. Hata mimi mguu wakati huo kama itakuwa sawa, nitaenda kuzindikisha father in law wa Apostle Joshua.
Utaenda.
Yes, Apostle, kilichonifanya hasa sana
Waambie wale wa area hiyo, wale wa Machakos, unajua kuna mafano wa Machakos. Unaweza waelezea, waambie ni wapi ndio niingie kukuombea.
Machakos ni wapi?
Waambie Machakos town. Ukiwa town unachukuanga pikipiki, unaenda Misakwani Primary School.
Misakwani. Okay, mafans wenye mko Machakos, tunachukua gari za kwenda Misakwani Primary School.
Ukiwa Misakwani Machakos ya. Unachukua gari za kwenda Machakos town.
Misakwani, Machakos.
Machakos town.
Ukiwa
Ukiwa Nairobi, ukiwa everywhere. Ama ukiwa Machakos,
Okay, the point is, unajua unaweza toka pale popote. Ukifika Machakos, from Machakos sasa alafu unaelekea wapi?
unachukua pikipiki ya kupeleka Misakwani Primary School.
Okay, sawa. Ukiwa Machakos unatafuta pikipiki na kupeleka Misakwani Primary School.
Yeah.
So ukiwa hapo,
Ni ukiwa hapo boma iko hapo chini.
okay, kutakuwa na ishara za kuonyesha pahali mazishi iko.
Iko ni hapo tu chini, hapo shule hapo chini.
Yeah, yes. So mafans wale wako Machakos, naomba kama mguu yangu siku hiyo itakuwa salama, ayumi, utaulizia Ndolo huko, tutasalimiana.
Wako maneba na shule. Na ni vizuri mkue mtuone, tukue timu moja, tukue timu moja pale.
Tutasalimiana, tutasalimiana kwa mkono.
Hata mimi nitaniona kama hujawahi niona. Tutaonana live.
Tutasalimiana kwa mkono, utanipigia simu nikiwa huko. Nitakwambia niko nimesimama kona gani kwa hiyo boma ya kina Apostle. Kuja nikusalimie ama unisalimie. Niombee tu niwe nimepata nafuu. But you guys, maombi yangu ni kwamba muweze kusupport Apostle Joshua. Hii ni jambo ambalo hata kama ni wewe limekushika, I think it's very hard for you to explain to others, kuambia wapatie. That is why I'm talking on behalf yake, muweze kumwekea kitu ya safari, kitu ya kwenda kutunza ile boma, kitu ya kwenda kupeana pole pale, msumari na zile bills zinaweza kuwa zimebaki pale pale.
Sasa warukia ya mwisho.
So asanteni sana, wacha nirudie namba ni 0791 662817.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
So the reason why nimekuja hapa Apostle ni
Yes. Umekuja tuombee mguu.
maumivu yangu na uombee ile pikipiki tangu nirudishiwe na Wangole, haijaombewa.
Yes.
Although nimefanya ombi langu mimi mwenyewe, nimefanya mimi maombi, lakini sasa bado nahitaji yako.
Nilikufundisha maombi.
Na by the way, jana tulikuwa na Wangole.
Ati mlikuwa na Wangule.
Jana tulikuwa na Wangole.
Umerudi kwa Wangule tena na mwenye atakuua huyo kweli.
Sio Wangole, unajua sasa kuna safari tulikuwa tumepangana.
Unakumbuka mahali alikuwa amekulalisha? Mahali nilikupata?
Nilionyeshwa videos na nikapointiwa tulikuwa pale mbali pale kwa makaburi, but wakati leta ile sikuwa na simu nzuri, hata hii yenyewe inanisumbua sumbua, sijui nitatoa simu ya maana wapi, manake nilikuwa hata sipost post vitu sababu hii simu inanisumbua, haina space, mara haina light, mara haina nini. Oh, sasa okay, but God is good, mambo itatendeka tu.
Kulienda aje?
Wakati nililetea ile pikipiki sikuwa na kitu ya kurekod, so kukawa sikuweza kurekodi ndio niweze watu kujua, lakini tukakuwa na maongeo kidogo na yeye. Maongeo yenyewe ilikuwa ni anaweza taka injili, lakini anaonekana kwa umbali sana anataka, na nikaweza kumsoma
Akili zake.
ni kama, lakini ni kama ni kutumika tu, ni kama vile tu nilikuwa nimetumika pia mimi, lakini sasa ya kuwa ametumika sana ama ameingiwa sana na mashetani.
Na mashetani.
That is why hata hakuwa na fikra ya haraka ya kuturn, kama vile mimi mwenyewe nilianza kusema hii mambo sitaki.
Utaki, utaki, utaki.
Unajua mimi mwenyewe nilifanya mambo sana na nikaanza kusema hii mambo nataka kuondokea, sitaki, sitaki, sitaki. Vile nilimsikiza anaweza, lakini kuna kazi. Sasa jana niliweza kufika pale pale, nilienda kwa kuguess tu vile ndoto yangu ilikuwa imenishika usiku, nikaenda nikapenda pale, ni kama kuna maji mingi hivi, ni kama Very deep, kama damu, lakini bali kama ilikuwa kama kware hivi kubwa sana.
Na baadhi ulikumbuka nilikuwa kuambia siku moja utakuja kuwa nabii.
Sasa
Unakumbuka? Nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi nilikwambia Sunday gani? Sunday ya tatu. Unakumbuka nikikwambia hatukuwa live lakini nilikwambia. Unakumbuka nikwambia siku moja hiyo kipawa kitashuka ndani yako.
Sasa nikaweza kuenda mpaka kuna pikipiki,
Aha. Yeah.
na nilikuwa na kijana nilikuwa nimeomba nipatie nafasi yake na aweze kunishikia tu kamera kidogo.
Mhm. Mhm.
Though Wanguli alitokelezea baadaye,
Mhm.
na alikuwa anataka kuleta fujo, lakini Mungu tu akanipatia uwezo ama knowledge, nini, wisdom, nikaweza kuongea na yeye kidogo kidogo hivi kwa kumpembeleza, kwa sababu naona ilikuwa territory zake.
Mhm. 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 Mhm.
Akashuka, akakaa chini, na tukazungumza mambo mingi sana, but nikashangaa sana ameficha watu wengi.
Mhm. Mhm. Ati?
Ako kamuto ni kadogo kakionekana hivi, ambao ulikuwa ni kwale kubwa.
Mhm.
Okay.
Mhm.
Kwa sababu sasa nasema sijui kuna watu 17.
Aha. Tuta. Aha.
Kuna watu 17 pale pale.
Aha.
Na sasa mimi mwenyewe alikuwa anasema nilikuwa na nikue wa 18.
Aha. Aha.
Alikuwa anataka niendee pikipiki.
Na unapajua?
Haya sasa naweza enda.
Mhm.
Alikuwa anasema mimi alikuwa anangojea niendee pikipiki anifanye wa 18.
Aha. Mhm.
Lakini mimi nami nikakaa naye.
Ah, wakati ulikuja hapa nikakuombea, hakuwezi.
Haya sasa
Hakuwezi. Mhm. Mhm.
nikamkumbusha yale maongeo tulikuwa nayo wakati fulani akileta pikipiki, akaniambia
Mhm.
anaweza okoka, lakini alikuwa rafu kidogo kwangu.
Eh,
Lakini swali lake lilikuwa nini kule nini na niishi wapi?
akiokoka. Eh.
Mimi kumwambia sasa hayo, mimi mwenyewe pia sina uwezo, lakini njia inaweza patikana kutoka pale popote, ama uwezo unaweza toka pale popote, bora umeamua.
Mhm. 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 Umeamua.
Akasema tunataka kumtega ndio tumshike ndio tumwadhirishe. Nikamwambia hapana, hapana.
Aha. Mhm.
Unataka kupokea hiyo simu kwanza hapo hiyo.
Sitaki kupokea simu. Nasikia kichwa inaniuma. Nimewaza sana sana.
Usipunguze sauti basi.
Wacha niweke nini juu nimewaza sana. Na mtanisamea wale ambao mtaona sitachukua.
Pole sana, pole sana.
Juu ninawaza niko na mambo mengi kwa akili.
Unajua saa hii mawazo najua saa hii mengi sana.
Ni mengi juu penye hiyo nini itakamilika.
Kuna wakati pia wewe ukiwa na nguvu wanga unahitaji usaidizi kutoka kwa watu wengine.
Eh. Sasa ndio hiyo. Mhm.
Na sasa huu ndio wakati wako ambao unahitaji usaidizi wetu sisi wote, kama vile pia sisi umekuwa usaidizi kwetu.
Mhm. Mhm. Yes.
Sasa tuliweza kuzungumza na Wanguli
Mhm.
na nikasikia shida yake ni pahali pa kukaa na kazi yenye anaweza fanya aweze kujisimamia.
Mhm. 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 Eh.
Unaona?
Mhm.
Mbona nilisikia korafu kidogo na kunikumbusha mambo za, unajua wakati alikuwa amenilaza huko kwa makaburi, huyu kijana anaitwa Gusi na Nemwe, pahali alinitoa huko na akaweza kunipata.
Eh. Eh.
Sasa ulikujia kwa sasa anasema wakati walikuwa na nini
Mahali nilikupata, kuna mahali nilikupata, nilikupata. Mhm. Mhm. Mhm.
wananifanya hii kunifanyia mambo ya uganga, sijui nikuwe mganga,
Mhm. Mhm.
kuna madeni ambayo anahesabu nilikuwa nafaa nimlipe, nilikuwa nala nanywa na nini na mambo zingine, so akadai 50.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa unajua hii kitu aliregesha kwa Gusi, akasema sasa hiyo pesa atalipwa na Gusi.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa jana ndio nilikumbuka, akaniambia Ndolo, ukumbuke bado kuna deni ya.
Deni yako.
Lakini sana mimi unajua sitaki kubishana na yeye, nikaongea naye tu kwa pole kwa pole kwa pole. Sasa nikamuuliza, ukapata pahali pa kukaa na kazi ya kufanya uweze kujilisha yeye mwenyewe,
Mm.
mambo itakuwa sawa, utaokoka. Akasema yeye na watafichua wenye wameficha.
Lakini sasa tutampatia akiwa pande ya Mungu, sio pande ya uganga.
Sasa ile kitu sasa, unajua hapa ni step, ni step.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
Sasa nataka nianzie na yeye kwanza, afichue watu na akubali kutoka pande ile, unaona?
Mhm. Eh. Mhm. Aha. Aha. Hata tunaweza enda kuweka CCTV huko. Tuone.
Sasa nataka
Mhm.
tuliagree kwanza apate simu Although aliniambia kitambulisho yake ana.
Acha nichukue simu yangu.
Kwanza chukua hiyo simu.
Amenipigia sana. Hello. Poa sana. Gani? Mambo ya kesho huyu mama hajapiga simu. Mimi naona hiyo safari ni kama si ya Mungu. Naona hiyo safari ni kama si ya Mungu. Naona sitaiweza. Eh. Asante.
Sasa shida yake ni pale pa kuishi tu na vile atakuwa anajilisha. Na nilimwambia hata simu atapata aongee na watu yeye mwenyewe, watu wampigie simu wasikie vile yeye anataka. Unajua unaweza kuwa unaongelelea mtu,
Ndiyo.
watu waulize kwa nini, why are you talking on behalf yake? Si apate simu kwanza, watu waongee na yeye wasikie. Unaona, unajua unaweza ongea sana kuhusu mtu mpaka watu waseme si uache tumpigie simu. Sasa unajua sasa ikasema vile niambia na kitambulisho, unajua nilimwambia nitamregister na kitambulisho yangu.
Mungu.
Eh? Nitamregister na nani? Haina shida. Haina shida. Watu wanakuanga wakati mwingine mchezo. Lakini wakati uko kwa hii kazi ya Mungu, vita na mambo zingine za kijinga, kukosangi wanafiki na wabo wa, unaona? Vitu za kuweka weka hivi kwa kichwa yako ndio uweze kukasirika. So usipojichunga unaweza jipata wewe kwa mchungaji umeongea matope ama umechukua, yaani umechukua nini?
Na ndio naona mimi nachekanga tu. Si mtu wa kuongea.
Sasa tukafikisha na Wanguli hapo, simu utapata aweze kuongea na watu wenyewe, awaeleze sasa hofu yake, anahofia nini kutoka pale. Lakini mimi vile naona anakuja tu pole pole, Wangule atatoka hapo.
Amen.
Lakini mimi hata ile kitu ilinifanya sasa nisikie sasa nimebeba ile mzigo sana na siku nataka kubeba vile. Ni vile nilisikia sasa kuna watu wameficha. Ndio natamani kuwaona.
Hiyo lazima tuwatoe.
Na unajua nilimuuliza kama wako hai, akaniambia hawakuweza kufa. Sasa nikashangaa aje wako huko wamefichwa na
Tutatafuta. Tutatafuta mzee. Ako wacha tu tumalize hii mambo yangu. Tutatafuta. Lazima tutafuta hii law zimefichwa. Iweze kuwa hayo utaweza jua ni nani.
17.
17 years ni watu wengi wamefichwa na shetani. 17 years watu wachache wamefichwa na shetani. Hao ni watu wengi zaidi sana.
17.
Watu wengi zaidi sana. Tutatafuta. Yeah.
17. Sasa mambo ilikuwa namna hiyo kwenye maongeo yangu na Wanguli. Though baadaye alidisappear vile siwezi kueleza juu mimi nilienda kumuondokea tukibishana nikasikia kwa maji chubulu.
Unajua huyo mtu mimi kitu kinageuka kinakuwa nini? Hii tai.
Unajua aliingia kwa maji, mimi nilisikia puchu.
Nakumbuka kuna wakati mimi sasa hivi maybe alikuwa kwa mzee Kombe. Na inajulikana kuna wakati mimi na Senior Dave na Tom kwa tumeenda kuokoa Chambe. Unajua kama mtu ulikuwa nako sasa nikapiga nikaona kameisha. Naye Chambe kumbe amerusha kwa simu zake, wa simu kwa Chambe. Chambe akachukua mawe na anakimbia. Sasa anataka kukonga Senior Dave na ile mawe. Nilipoenda kuokoa ule kalipotea. Kwenda ukaangalia kamekuwa ndege na kameenda. Yeah.
Sasa hiyo ndio ilikuwa maongeo yetu mimi na Wangule. Sasa nilikuwa nataka ujue kuna safari na uko na kazi mingi.
Unajua kazi iko.
Na pole sana kwa sababu ya kukuletea kazi nyingine ukiwa na ile nyingine, but kwanza utamalizana na hii yenye iko, yote ni yetu.
Tutamaliza. Itamalizana naye.
Sasa wacha sasa nisiseme ni yako. Sasa yote ni yetu.
Ni yetu ya, wacha ikuwe yetu.
Na fans pale huko utusupport tu tuweze kuokoa na kutimiza hii haja ya kuzika kwanza, alafu ya hii ya kuokoa hawa watu ambao wamefichwa 17. Hata mimi mwenyewe natamani kuona ni kina nani. Maybe ni mtu ambaye anakuhusu, hatujui.
Yeah.
Sawa. Sasa Apostle Joshua, ni Mungu wangu ndio umefanya nikuje hapa.
Yes.
Wacha nikuombee mguu.
Na pole zangu za kuleta za nini?
Ulinipigia simu nikakwambia niko kanisani. Juu leo nilikuwa niende mbali lakini sijaenda.
Mm.
Yaani nimechanganyikiwa, nimeitwa lakini sasa wacha nitulie.
Mm.
Sitaki kuenda pale, unajua ukiwa umeshikana hivyo unaweza enda pale hata mashaitani kuinukie juu naona you are not comfortable.
Unajua hii mguu vile inafanya.
Mhm.
Unaona sasa nikiamuka vile nimeketi, sasa hivyo ndio uchungu inaleta hapa.
Eh, eh, naiona, naiona, naiona.
Mm.
So nitakuombea na ni vizuri hata ukipata pesa utapelekwa hospitali,
Mm. Mm.
na sitakwambia hata itapona, itapona in the name of Jesus, lakini vizuri kuangaliwa.
Amen. Mm.
Sisi tunaheshimu madaktari, tunaheshimu maaskari.
Mm.
Huwa anasema hivyo, serikali inastahili iheshimu daktari na iheshimu askari. Kitabu cha nini? Kitabu cha Romans.
Mm.
Na kuna kitu uliniambia siku ingine, wokovu si ujinga. Nilisikia ukisema wakati tulikuwa tumeenda mahali fulani, kusema wokovu si ujinga.
Kwa kusema kweli, hata Mungu hapendi ujinga.
Ehe, hapendi ujinga.
Na kusema kweli, Mungu hapendi waoga.
Aha. Hapendi uongo.
So kuna mtu alinipigia simu akaniuliza nimetoa wapi ujasiri ya kuongea na ule Wangure.
Mm. Aha.
Unajua kuna pahali inafikaga inaona sasa kama watu 17 wako hapa, si ukue tu ujasiri, ukiweza kuokoa ni sawa.
Eh,
Ukienda ukufie hapo tu ukijaribu kuokoa 17 ni sawa tu.
eh. Tutaenda tuokoe hawa watu 17.
Sawa.
Hiyo mission lazima tuingie tuwaokoe.
Mm.
Yeah. Wacha nikuombee na ninatumaini Mungu atakupeleka mbali na atakuokoa.
Mm.
Mimi changu naendelea kukutishia nguvu na ulinzi na mamlaka ya Mungu.
Asante.
Kama si Mungu zaidi aseme sasa. Walipotuinukia wametumeza tukiwa uhai. Na ndio ni kwa neema ya Mungu tunaishi. Ya, kuishi kwetu kwamba kwetu ni Mungu. Mimi nalalanga hivi naona tu ama naamka hivi natembea najua vile wametupangia, vile wamenipangia. Juu najua the more natoa mapepo the more maadui ni wengi. Wache venye wanasema marafiki, hata wengine maadui watakuja wakijifanya marafiki. So lazima ukae kwa maombi na Mungu akufanye nini? Akulinde. Na wewe ni mtoto wangu, nilikwambia kwamba vita utakuwa nazo mingi.
Sawa.
Vita utakuwa nazo mingi, lakini utashinda.
Asante.
So heri ukuwe jasiri tu, upigane.
Mm.
Hata ukisema utapigana utapata umepigana.
Mm.
Wakati unaposema Yesu ni Bwana, unaingia katika uwanja wa vita wa kupigana na shetani.
Mm. Mm.
Na ni heri upigane, maana hata ukikosa kupigana utapigwa tu.
Mm.
Heri uamue kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya.
Kama mbaya mbaya.
Na ndio hata sasa watu wanashinda, huyu mtu anacheka, anafurahia, anaonekana kwa sawa. Sitaki kuonyesha shetani kuna kitu amenifanyia.
Mm.
Mimi sitaki kuonyesha hata shetani afanye nini. Sitaki kumuonyesha kuna kitu amenifanyia.
Kweli.
Juu hakuna kisu aje nitaidi nayo. Amenipitishia mapetozo yote. So angalia msisangae. Maana mtu anaonekana ako sawa na kuko hivyo. Ni kwa vile sitaki kuonyesha shetani kuna kitu amenifanyia, hata afanye nini.
Mm.
Hata afanye nini. Sitaki kuonyesha shetani kuna kitu mimi amenifanyia.
Kweli.
Nataka kusimama nikiwa ngangari. Nimuoneshe hata wakati wa ubaya kuna Yesu mbele.
Mm.
Yeah.
Asante.
Yeah, so wacha nikuombee na Mungu akubariki. Sasa kuja hapo kwa madhabahu. Ama nikuombee hapa hapa, jana kulikuwa na mgonjwa.
Sasa haina shida.
Na hapo ndipo umekuja kuketi.
Haina shida.
Yeah.
Acha tu ugonjwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Baba, nashuka chini Kristo ili uinuliwe. Jambo la kwanza tunatubu, tunaomba msamaha tulipoingia tukuanzisha na wewe. Mungu tusamee mazi na wanadamu. Maandiko yanasema mahali walipo wawili watatu wakiwa sababu ya jina lako kwa katikati yao. Chochote kile ambacho watambo wakiamini utakitenda Jehova. Niko mahali hapa, ndio wako mahali hapa. Malaika wa Mungu wako mahali hapa Jehova. Tunaliita mbingu, tunaliita Bwana mabwana mbingu. Tunaita uwepo wa Mungu, uwepo wa mbingu Jehova. Ukashika mahali hapa Bwana mabwana. Nashika ndugu yangu wale wafalme, mtoto wangu mkono. Bwana wafalme nikiomba amuokoe katika shimo aliyokuwa wamemshimbia aingie. Maana walikuwa wanataka kumzika, walikuwa wanataka kumuua akiwa uhai, na wakamrushia ajali Jehova ili akufe. Lakini kuanzia siku ya leo Bwana mfalme, mitengo yote aliyokuwa amefanyiwa na adui shetani ninaenda kuing'oa. Sote mipango yote ambayo shetani alikuwa amempangia ninaenda kuthabatisha na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na mtangazia Jehova mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa falme, Mungu wa milele, Mungu wa neema, Mungu wa ushindi, Mungu wa utukufu, Mungu wa baraka, Mungu wa neema, ukaweze kumponya in the mighty name of Jesus. Natakaza Mungu wake right now, na utakaza right now Na utakasa right now, na utakasa right now kila vinyago waliotia ndani yake na maroho waliotia ndani yake, na hiyo pinde Jehova inaenda kuishika right now, inaishika na moto, inaenda kuiteketeza, inaiteketeza, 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 inaenda kuiondoa, inaenda kuiondoa, inaenda kuiondoa, inaenda kuichoma na moto kwa Roho Mtakatifu. Na kuanzia siku ya leo, na munene uponyaji, na munene uponyaji, na munene uponyaji, na mwitie daktari la Jehova, na mwitishie uponyaji in the mighty name of Jesus. Na angalia ajili ya damu ya Yesu katika jina la Baba na la Mwana. Hivyo ameinua mikono yake juu, Bwana wa Bwana amekuelekezea Mungu wa mbinguni, na Jehova na kuelekezea, inamunenea uponyaji katika jina la Baba na la Mwana. Nakemea roho ya maumivu, nakemea roho ya maumivu, nakemea roho ya uvimbe, nakemea roho ya uvimbe, nakemea roho ya maajali, nakemea roho ya maajali, nakemea spirit of death yale ambayo alikuwa amemfuatisha, imeenda kumtenganisha na kaburi Jehova, maana walimwekwa kama kaburi Jehova, na kumwekea madawa pale ili waweze kumzika, lakini nasema huyu atakufa, ataishi, afanye kazi ya Bwana, na hiyo kazi anayoifanya inatia nguvu ndani yake, inatia uwezo ndani yake, inamkomboa Jehova, inamuweka huru, inamtakasa mara saba sabini, na kuanzia saa hii na munene uponyaji, na ni katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Baba tukiamini, amen. Baba, nakushukuru sababu mtoto wako Jehova endelea kumwongezea ulinzi, ukamlinda akitoka na akirudi. Maadui ni wengi, lakini hawana nguvu, hawana uwezo juu ya maisha yake. Huyo nimemponya na maroho machafu, namwitishia neema, namwitishia kibali, namwitishia rehema katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, Baba tukiamini, amen. Amen. God bless you. You have now.
Asante, asante.
Unasikia nini sasa?
Nasikia tu nikitembea. Unajua sasa.
Unajua mimi nimeona mwangaza mkubwa na nimeona ile kaburi. Unajua ile kaburi walikulalisha, roho spirit yako ilikuwa imelala pale. Kwa hiyo kaburi. Juu nimeona kaburi yako venye walikuwa wamechukua kaburi wamekuzika, lakini sasa hivi wamekurejeshea. So Mungu akakurejeshea, Mungu akakubariki.
Okay. Okay.
Hapo kuna bana amenisumbua sana.
Eti ndio ili iweze ile kamera iweze kuchukua vizuri. Ukiwa umesimama unajua imekukata.
Oh, ikiwa imesimama imenikata.
Sasa mimi nashukuru.
Hello. Hello. Yes. Yeah, hii blessing ndio maana niko kanisani, kwa nini nimalizana na watu? Alafu ni utanipikia saa 4.
Sasa Apostle, kwa sababu ya muda na masaa, naomba tu tuweze kuenda kutembea sasa, tuweze kutoka ndio nisiweze kufika pale nilikuwa nimechelewa sana.
Hatutaka tupike chai.
Mambo ni mingi.
Unajua ungeenda upike chai juu mimi hata juu nikunywe. Najua hata nikiwa peke yangu sitakunywa.
Mimi mguu kusimama simama.
Ndio ile shida.
Hiyo heri tu toke huko nje ukuje tu kwa hoteli.
Ndio kwa hoteli. Na mimi
Unajua mambo ya wanaume kupika.
naogopanga chakula hoteli si malingo.
Lakini pale tu tumekula pale.
Hoteli nataka kula mahali sijulikani. Mahali sijulikani. Sitakangi sana, sipendangi na mahoteli mahali unajulikana. Juu unajua kama mimi mtu ambaye ni wa kumwa mapepo na kusababisha nguvu za giza na wachawi, na kuanga na maeneo mengi sana. Hata ingawa maandiko yanasema kwamba mtakula sumu na itawadhuru, najua hiyo, lakini lazima ukuwe na hekima, maana mahali unajulikana huwezi jua ni nani anakupenda.
Yeah.
Juu huwezi jua, unajua mji nimechukiwa sana. Hata si wale matajiri wa mji wamenichukia. Wale walikuwa wanafanya na kazi ya majini, hawanipendangi. Najua wanisalimiaga tu shingo upande, lakini nguvu zao niliweka chini.
Okay. Lakini pale kuna pale mimi nakulanga hapo mimi sawa tu, lakini wewe ni mbali kwako kutoka huko.
Ni mbali. Maana nalipanga 200 kwenda hapo na pikipiki.
Kwenda na kurudi.
Kwenda na kurudi.
Yeah. Sasa mimi nimeshukuru sana. Hata kama nimekuletea kazi na nimekuletea nini? Mzigo ya kubeba usiku. Lakini kwa sababu muda ulikuwa umeniruhusu kulingana na hiyo masaa, niseme nimeshukuru sana.
Asante.
Na pia.
Nami niseme Mungu akubariki.
Na mimi nimekupokea kama mwana. Every time nasemanga wewe ni mwana wangu, ni mtoto wangu. Na ulipokuja nilipokupokea na wewe, najuanga kama siwe singekutana na watu wengine kama akina Singade, lakini ulifanya nikajuana na wao. Umejulishana na watu wengi.
Yeah.
Juu kuna mtu mmoja ako Swaziland alinunulia vyombo kwa niaba yako.
Oh, amen.
Sasa hata ako hapa ataona, ataleta comment mahali pale. Aliniambia Ndolo ndiye alifanya nijue hiyo kanisa na nikasema nitaisupport. So umenifanyia vizuri tangu nikuone.
Asante sana.
Na ndio nasemanga siwezi kukutupa.
Karibu. Karibu sana.
Siwezi kukutupa. Ndio najua kuna kuanguka na kusimama.
Yeah.
Hata wakati ulikuwa umeanguka mimi nilikuombea sana. Mwana mpotofu alianguka na baba yake hakumtupa, hakumrushia mawe, alimrejesha tena kwa upendo.
Yeah. Kweli.
Ndio naona mimi sinanga, yani naongea mazuri tu juu yako.
Yeah, kweli. Yeah.
Sababu kuanguka na kusimama katika wokovu ni mapenzi ya Mungu, mtu yeye mwenyewe.
Kweli.
Si ndio hiyo?
Kweli, kweli.
Lakini kama Mungu saa hii naona amekurejesha, umepata nguvu, Mungu akusimamisha na hiyo huduma iko ndani yako iendelee kuongezeka.
Amen. Yeah.
In the name of Jesus. So tunaweza enda sasa.
Sasa Apostle, nimeshukuru sana.
Yes.
Sasa
Mama tu. Mungu akupatie nguvu. Ngoja tushukuru, na ndio nitaombea pikipiki iko pale nje wapendwa na
Acha nikuwekee hii vizuri uweze, ikiwa ni mrefu kidogo.
Inaonekana.
I think sasa ukiwa hapo very okay.
Sasa tunaweza omba pamoja. Yeah. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Mr. Ndolo namkabidhi kifuani mwako mwa neema. Najua kwamba ni mtoto mchanga wa kiroho, lakini Yesu umeendelea kumlea usiku kwenda yule mwingine. Yesu umeendelea kumtoa step kwenda step nyingine. Umempatia nguvu, umempatia neema ya kutembea katika safari hiyo ya wokovu, na inaanza kumrudishia baraka, kumbariki. Hata hii cheni yako ambayo ni mfalme kaweze kumbariki kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Umfunike na damu yako tunakuta kwa moto. Baba, umuonekanie, umwangazie. Utakapokuwa ukimkumbuka hata mimi nikumbuke, na wapendwa wote wale ambao wataenda kumtazama, wataenda kutazama hii video, Mungu wabariki Jehova, waangazie, watakaze, walinde, wakomboe na uwaokoe kwa damu ya Yesu Mungu aliye hai, na waficha na mipango ya maadui. Mungu wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu, wewe ni mfalme utabaki kuwa mfalme, na katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba tukiamini.
Amen.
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 Sasa.
Asante sana. Fans, bye.
See you, bye, see you.
Bye bye. Good night. Pataneni huko ukisupport Apostle Joshua. Thank you.